Asubuhi kumekucha, magazeti tunasoma. Ni SQF TV tena, karibu mtazamaji wa SQF, nasi tunaanza asubuhi ya tarehe 26 na tabasamu la pekee kabisa.
Yes. Eh,
Siku ya leo tena
I'm back to the game.
Pendo Godson amerudi kiwanjani tena, amerudi kilindini katika magazeti yetu ya siku ya leo.
Kilindini.
Na siku ya leo tuna vichwa vigumu sana vya habari. Huko kwako kuna nini huko?
Nikianzia gazeti la Mwananchi hapa, habari kubwa jamani, Lissu atoa msimamo. Ehe.
Asimama.
Asimama kabisa, anasema kwamba atangaza kukimbilia kortini kusaka haki yake, kuwabaini waliohusika kumshambulia. Asema ukweli utajulikana tu hata ukichelewa.
Kwa hiyo ile kesi ile ya kupigwa risasi aifufua.
Hii ya risasi ambazo zilifutuliwa 16 zikampata 2.
Aifufua.
Kwa hiyo sasa ndo amerudisha mpya, yani hata kama itachelewa lakini lazima haki yake haipate. Huyo ni Lissu, mwenyekiti wa Chadema akizungumza hivyo. Lakini pia katika gazeti hili la Mwananchi, barabara bandari kuifungua Ruvuma. Tukumbuke kwamba kabisa mama alikuwepo tarehe 23 kule Ruvuma kwa akapitia.
Ruvuma huko. Naona amefungua bandari kavu huko.
Yes, kwa mambo mbalimbali na mazuri tunazidi kuona katika mkoa wa Ruvuma.
Okay.
Lakini pia nikimalizia katika gazeti hili hapa la Mwananchi, vijana bodaboda wabuni roboti la kupiga picha. Mambo haya. Roboti la kupiga picha jamani. So lile roboti ambalo limekaa pale Dodoma linakusalimia. Roboti la kupiga picha. Habari hii katika gazeti hili linasema Dodoma, changamoto ya wapiga picha kusimama muda mrefu wachukua picha za matukio mbalimbali limewasukuma vijana 12 wa ngazi tofauti tofauti za elimu kutengeneza roboti inayoweza kufanya kazi hiyo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Nashindwa kuelewa hii. Kwa hiyo inamaanisha Dodoma waandishi wa habari wanashindwa kusimama for a long time kuchukua habari, lakini si ndio maana tuna ile kitu inaitwa gimbo ambayo inaweza katusaidia, ama stendi ama drone.
Kiuhalisia, moja kati ya kazi ngumu sana ni kazi ya ukameramani. Kwa sababu ukienda kwenye tukio unaweza ukasimama karibia siku nzima.
Inategemea na mtu, inategemea na mtu anayezungumza.
Licha tu ya kutegemea na mtu, inategemeana pia na unataka kazi yako iwe bora kiasi gani.
Ndio.
Kwa sababu yeye anayezungumza, yeye anazungumza hajui wewe unacho create, una create content gani. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchakalike kutafuta content.
Kwa hiyo inamaanisha roboti huyu atakuwa anabonyezwa azunguke, yaani inakuwa ni mfumo kama ni drone, lakini ni drone ya sanamu.
Ya sanamu ya mtu.
Hongera kwao kwa kweli, hao vijana 12 ambao wamebuni kitu kizuri cha kuhusiana na hiyo sanamu ambayo anashika kamera kwa ajili ya kushuti kazi mbalimbali kule Dodoma.
Lakini kuna kahabari hapo kamoja na kaona kawangoni katika gazeti la Mwananchi hapo.
Katika gazeti la Mwananchi
Kuna kahabari kagumu sana, anasema simulizi za historia.
simulizi za historia ambapo chimbuko, maana, siri kwa kabila la Wangoni kugaragara.
Kugaragara.
Ndugu yangu, hivi wewe unatokea wapi?
Mgalagaliko. Mimi sio mngoni.
Wewe unatokea, si unatokea kanda zile za kule ama?
Hapana, mimi sio mngoni, mimi sio mngoni kabisa.
Maana habari picture hapa inaonyesha mama kabisa amegaragara.
Waziri wa afya huyu akigaragara.
Hapa ni waziri wa afya Jenista Mhagama akigaragara, ikiwa ni ishara ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika jimbo lake.
Ewa.
Kwa hiyo hapa ndo mambo kabisa, ni chini kabisa kwenye vumbi
Amegaragara mbele ya rais. Moja kati ya vitu ambavyo nafahamu
Sifa ya Wangoni kwanza.
sifa ya Wangoni, moja kati ya sifa za Wangoni, akitaka kukupatia zawadi ya pesa hakupatii mkononi.
Ndio.
Mfano kama unaoa kwa Wangoni, wazazi wakija kukuzawadia pesa anatatakiwa aing'ate mdomoni. Wewe ndo uichukulie mdomoni.
Yaani unachukulia hivi.
Ewa.
Ndugu zangu jamani, hao ni Wangoni.
Wangoni bwana. Tabidi tutafute chimbuko la Wangoni vizuri, la Wangoni vizuri.
Tujue Wangoni ni watu wa namna gani.
Lakini mtazamaji, mimi naomba niguse gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari anasema wanaleta choko choko.
Karibu. Wakina nani? Mpaka nimeshtuka, wakina nani hao tena wanaleta chokochoko.
Hapa pichani namuona Rais Samia akizungumza mazito, anasema ni basda ya kushindwa kumdhibiti Rais Daktari Samia katika kuleta maendeleo ya nchi.
Ndio.
Sasa wanahamishia nguvu katika kuvuruga amani ya nchi ili nchi istawalike, wavune mabilioni kiulaini.
Kwa hiyo wanaleta chokochoko ni watu wa namna gani?
Sasa hapo wewe leo tu wanaleta choko choko. Unaweza tu
Hilo ni jamvi la habari.
Jamvi la Habari kwa lugha nyingine tunasema unaweza uka connect dots. Ni kina nani wanaleta choko choko.
Kweli.
Daktari Samia Jamvi la Habari inaendelea kusema Daktari Samia asisitiza tusonge mbele, tuwapuuze wanaotaka kutuvuruga.
Ndio.
Watanzania watangaza kumuunga mkono kwa mamilioni. Huyo ni Daktari Samia, huyo anaungwa mkono. Alafu Jamvi la Habari anamalizia kwa kusema ziara yake mkoani Ruvuma yazidi kunoga, miradi zaidi kuzinduliwa, kuwekwa hadharani.
Wao, kongela kwake Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kufanya maendeleo katika mkoa ule wa Ruvuma. Lakini nikiingia katika gazeti la Majira hapa, habari kubwa kabisa ni Rais Samia aandika historia ujenzi bandari Mbamba Bay. Mbamba Bay.
Ruvuma huko Wangoni hao.
Ni Mbamba Bay.
Wangoni leo mmetutweka.
Jina tu ni Mbamba Bay. Yes.
Mbamba
Mbamba Bay. Ehe, kwa kizungu ni Mbamba Bay. Amesema kwamba aweka jiwe la msingi, asisitiza umuhimu wa bandari hiyo katika kukuza uchumi wa eneo hilo na Malawi pamoja na Msumbiji.
Aha.
Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Hapa tunamuona mama akiwa na baadhi ya watu ambao wakiwa wanachambua nini hapa, ni mahindi.
Ya kina mama hapo. Wanachambua mahindi hayo.
Yes, haya ni mahindi kabisa.
Wana kule Ruvuma kwa wanavuma sana kwa kilimo cha mahindi.
Sawa, lakini habari nyingine kwamba hapa ni wanasiasa watajwa chanzo cha ndoa za utotoni, lakini pia utekaji wanasiasa. Wanasiasa watajwa chanzo ndoa za utotoni, utekaji. Mambo hayo. Lakini pia habari nyingine
Samahani kidogo, samahani kidogo. Najaribu kuunganisha kamba.
kamba
Siasa, ndoa za utotoni.
na utekaji,
Utekaji unaweza ukaingia kidogo. Lakini siasa
ndoa za utotoni. Labda sasa labda kuna namna wanapotosha watu kwa namna moja ama nyingine.
yawezekana waganga wa jadi wanawatupa, jamani, we mtoto wako akiolewa na miaka 10 au umetoboa
Fanye yes. Ulisikia ile historia huu mganga wa jadi anayetafutwa ambaye anatumia vifinga viwili vya vidole kwa ajili ya kutibia watu. Vidole kabisa. Ehe.
vya mtu
Vya mtu anavitumia, sio mikono yake, ana viganja vya mikono.
amevikata wapi hivyo?
Sasa ndo hapo sasa anatafutwa ni kule Tabora bila kukosea.
Tabora ni kwetu. Tabora ni kwetu huko.
Lakini katika gazeti hili la Majira anasema juhudi ya wakulima Mbinga Zaikuna, serikali ya wapa 5.
Wow.
Lakini Majaliwa ateta na mwenyekiti bodi ya Citibank ya Marekani. Jamani, wenye ndoto za kwenda Marekani kama ndugu yangu hapa Eltwaza, ehe, mjiandae kabisa.
Na sasa limeanza sasa kuzungumzia. Mimi nagusa gazeti la Uhuru, ukweli daima, anasema Rais Samia afunguka umuhimu wa amani.
Ndio.
Tukumbuke kukiwa na amani, maendeleo yanafanyika. Kukiwa na amani basi
Kabisa. Tunasuluhisha baadhi ya mambo.
sisi wainjilisti tunasema palipo na amani injili inapenya.
Si ndio?
Lakini gazeti la Uhuru hilo hilo anasema Majaliwa aelezea faida za benki ya Marekani.
Ndio.
Yes.
Hatuende kwenye mikopo tena, sijazungumza hayo, sijazungumza huko Lakini Tanzania China kuendelea ushirikiano.
Kausha damu.
Huyo ni Profesa Kabudi.
Profesa Kabudi.
Mmoja kati ya watu mashuhuri sana kwenye Kiswahili.
Mashuhuri kabisa. Yes.
Profesa Kabudi naye yumo.
Yes. Mtazamaji wa SQF TV, haya ni magazeti ya asubuhi. Nipo na ndugu yangu Eltwaza, lakini nikimalizia gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele hapa ni Samia, wapinzani wameishiwa hoja. Wapinzani wameishiwa hoja. Hapa anasema ataka wakemewe wasivunje wasivuruge amani, lakini aifananisha Tanzania na pepo, aimiza wananchi wasirudishwe nyuma. Ehe. Nchi ambayo imejaa asali na maziwa ndo hii hapa ambayo Mungu ametubarikia, anasemea Tanzania. Tanzania ambayo imejaliwa vitu vingi sana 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 sana. Tanzania ukiangalia mbuga za wanyama, madini, ukiangalia tu vitu vingi, masuala ya maliasili, is it maliasili ama masuala ya vyakula?
Maliasili, mambo ya utalii
Yes. Vyakula tunavyo, yani kwa kweli hii ni nchi ya kipekee dunia nzima, haijawahi kutokea jamani. Ndio nchi ambayo imepewa asali na maziwa, ndio maana rais akasema ni nchi ambayo anaifananisha na pepo.
Na pepo, mbingu ndogo.
Mnaelewa pepo jamani, mbingu ndogo. Lakini bandari Mbamba Bay kukuza diplomasia ya uchumi.
Aha. Uchumi.
Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini nikimalizia gazeti hili la Habari Leo kwamba Bashe aagiza vibali walanguzi mahindi vifutwe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3.
Lakini mpenzi mtazamaji, mimi kabla ya kwenda katika gazeti langu lile la mwisho, Sauti ya Wanyonge.
Sauti ya Wanyonge, yani Mwachenga.
Wa Machinga. Gazeti la Uhuru kuna habari moja nzito kidogo hapa, nasema watatu wafikishwa mahakamani au kortini, wakidaiwa kuliibia kanisa milioni 717.7.
Jamani, hawaoni hata aibu kabisa hawa watu wanamwibia Mungu. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Milioni 17.7.
Hawa watu ni wa kanisani humo humo ama ni unakuta ni wameletwa wengine
Wacha magugu na ngano
ambao adui aliyapanda usiku.
Wacha na magugu na ngano viendelee kukua pamoja. Akija mwenye shamba wakati wa kuvuna atapepeta.
Ataamua sasa.
Magugu yatatoka, basi ngano itabaki.
Mungu lakini pia usike na hao watu kwa sababu kuibia kanisa, kuibia sadaka ambao watu wametoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu au Mungu afanye jambo kwa ajili ya familia zao, alafu watu wanabeba. Mungu ashughulike nao. Lakini pia nashukuru kwa sababu serikali wameingilia kati kuwachukua na kuwapeleka huko kortini, mahakamani, yani kwa ajili ya mambo yakae fresh kabisa. Hao watu sisi hatuwataki jamani. Si umeshaambiwa Tanzania ni pepo ndogo jamani. Mbona watu mnaendelea kufanya vitu kama hivyo ambavyo sio vizuri, hata kwa Mwenyezi Mungu pia havimpendezi.
Kabisa kabisa. Basi mimi nami niguse gazeti langu la mwisho kabisa, Sauti ya Wanyonge.
Yes.
Wa machinga hawa tunawaita wazurulaji.
Wazururaji ndio.
Sema siku hizi wazurulaji wameamua kuwa wanakaa sehemu moja, maana sisi tuko tunajua kipindi hicho cha nyuma mtu ukiitwa machinga lengo kwanza tukisema hili neno machinga
Wanakuwa Machinga.
Kesho nitakutafsiria vizuri, tuishie hapo kwanza. Machinga anasema Samia Arusha kombora kwa wapinzani.
Arusha kombora. Kombora la nyuklia ama makombora yapi?
Tunapata katika ukurasa namba 2 hiyo.
Hiyo habari kwa kombora hilo tutalijua ni la namna gani?
Anasema subiri sasa, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Unataka kulijua kombora? Asema wameishiwa na hawana pa kushika.
Wameishiwa na hawana pa kushika.
Sasa kwao mambo magumu, wanataka Watanzania kutowasikiliza. Aweka wazi lengo lao ni kuharibu amani na utulivu uliopo nchini. Ataka ofisi za umma zitumike kutatua kero za wananchi.
Ndio.
Lakini bila kusahau hapo hapo tunakumbuka kwamba kuelekea tarehe 27 Novemba ni uchaguzi wa serikali za mitaa jamani, Tanzania nzima. Kwa hiyo kama hujajiandaa, jiandae sasa hivi mapema jamani, ili tuweze kupeleka kero zetu kwa watu wetu wa karibu ambao wanahusika, viongozi wetu wa mtaa, mambo yaende fresh kabisa.
Lakini katika Wamachinga habari nyingine anasema JKT yatangaza nafasi kwa vijana wa kujitolea.
Kujitolea ambao wamemaliza darasa la saba, form 4, form 6. Lakini waga mwisho ni ukiwa na miaka 25 ama
Mwisho kabisa wana vigezo vyao. Ukizidisha miaka 25 hapo basi wewe unakuwa haupo kwenye kigezo.
Kwenye kigezo utaenda kuleta kiburi kule. Kwa wanataka
Sio kwamba utaenda kuleta kiburi, mazoezi yale hayatakufaa tena. Mazoezi hayatakufaa tena.
Umepitia jeshi nini ndugu yangu?
Mimi nilikuwa kuruta. Tulikuwa tunanyoa upara.
Kuruta ni watu wa namna gani? Mimi sijapitia jeshi kabisa.
Kuruta, ili neno limetolewa kutoka kwenye neno la Kiingereza recruit. Recruiter.
Recruiter.
Yani kwa lugha rahisi zaidi tunaweza tukasema recruit ni kujifunza. So yule anayejifunza.
Anaitwa Kuruta.
Kuruta. Sasa kwa hiyo nadhani tu Kiingereza Kiswahili kizuri kilikosekana. Maana kule lugha nyingi sana za jeshi ni za Kiingereza.
Za Kiingereza. Kwa kama hujui Kiingereza utajua mbele kwa mbele.
Uweze ukakuta kule mtu anaitwa boss.
Anaitwa?
Kule uweze ukakuta mtu anaitwa boss.
Kabisa.
Kule ni watu wanaitwa sa.
Madam.
Hata kama ni madam utamwita sa. Hatuna madam jeshini.
Kwa ni saa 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 saa.
Yes, saa.
Inapendeza sana shuleni sasa hivi tuwaite wote ni saa saa saa, mambo yaende hivyo hivyo.
Naomba mimi nimalizie na Wamachinga kabisa habari ya mwisho hapa. Tufunge funge habari zetu za asubuhi ya leo. Aficha jeneza shambani kuzuia watu wasipite.
Jamani, mambo ni mengi sasa hivi.
Tanzania tamu sana.
Pepo ndogo hii. Pepo ndogo imeamua ifiche.
Sitaki mpite shambani kwangu. Sasa ili niwatishe msipite shambani. Wacha niweke jeneza. Ukiona jeneza liko shambani wewe utapita.
Nataka kujua kwamba ile jeneza lenyewe halina mtu, nikalieka tu.
Wewe unajuaje kwamba lina mtu mwanani? Wewe utapita.
Unapita. Mbona kuna watu kuna sehemu ambapo mtaani kwetu kule ni kweli ni makaburi yako.
Tofautisha makaburi Na jeneza.
na jeneza.
Wewe tu ukiona jeneza liko shambani limekaa pale limetulia, utapita.
Alafu ni majira ya usiku, imagine kama ni mimi majira ya usiku. Haki ya Mungu naweza kuimba damu ya Yesu. Inanena mema huku na hapo mtu anatokeza pale juu ya jeneza, lazima uzimie kidogo.
Huwezi kupita, ulinzi huo ni ulinzi.
Kwa hiyo hapo anachokifanya ni kulinda shamba lake, kutumia jeneza.
Hataki watu wapite shambani.
Hapo hazihusishi na masuala ya
wewe hayo umesema, lakini mimi nimeweka ulinzi shambani kwangu. Mpenzi mtazamaji, leo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 26.
Yes. Habari hii kwa kweli imenifurahisha sana. Itabidi na mimi nianze kuweka jeneza ili nyinyi watu maana kuna watu wana tabia mbaya sana. Wanapita wanachomua mahindi, wanachukua ndizi za watu, wanaenda wanapika wanakula. Sasa dawa yao itakuwa ni
na wewe unataka uweke jeneza.
Lakini nizidi kukukumbusha mtazamaji, kambi yetu ya matibabu ndio imeanza sasa
tarehe mpaka tarehe 11 pale hospitali ya Manispaa
Kahama. Yes, mkoa wa Shinyanga pale.
Tutakuwepo pale
kwa ajili ya kufanyiwa huduma ya mdomo wazi, upasuaji kwa watoto, watu wazima Yes.
kabisa wazuri.
Na huduma zetu jamani ni bure.
Ni bure.
Hakikisha unafika mapema siku moja kabla. Itakuwa ni siku ya Jumatatu. Sasa wewe hakikisha unafika Jumapili asubuhi unapata huduma mapema.
hapo Ukafanyiwa huduma haraka haraka.
Lakini tarehe 28 mpaka tarehe 1 Novemba pale.
Tarehe 28 Oktoba.
Tarehe 28 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba. Tunakutana pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar.
Zanzibar.
Huduma yetu ni ile ile kufanya upasuaji kwa watoto ama watu wazima ambao wanasumbuliwa na mdomo sungura ama mdomo wazi.
Naam.
Na huduma zetu ni bure kabisa. Si unasisitizwa ufike siku moja kabla, maana tutakuwa na wahudumu wetu, madaktari wetu wabobezi kabisa ambao wanajua masuala kabisa ya upasuaji.
Kiuhalisia leo tunafunga.
Tutaweka jeneza hapa studio, watu wasije wakachukua makamera yetu.
Wasije.
Basi langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin na nilikuwa naye
Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.